Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, hii hapa ni Rick Media. Niko na IBRAAH Chinga ambaye sasa hivi anafanya vizuri na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Mapenzi. Of course ni video imeachia, audio ishatoka tayari kwenye karata tatu mzee. Ni aje?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu anabariki, mambo yako sawa.
Hongera sana mzee, chupa kali limeng'aa sana.
Asante sana bro.
Director Joma naona ndo amehusika pale. Nikawaza ilikuwaje rahisi IBRAAH kumwamini Director Joma? Sababu tushazoea ukifanya kazi na Elvis labda na madirector wengine.
Unajua sisi wote ni vijana na tusiposapotiana sisi vijana kama vijana hakuna mtu mwingine ataenda kumsupport mtu, kwa sababu mimi ni Mtanzania na Joma ni Mtanzania na ni kakaangu. Naweza nikasema hivyo, naweza nikasema ni rika moja. Lakini mtu ambaye nimeona kabisa ana kitu, tukifanya kitu tunaweza tukapata kitu. So sasa kwa nini tusifanye naye? Yeah.
Ugumu ulikuwaje kwenye kushuti Mapenzi?
Ugumu ulikuwepo, of course iliingiliana na mambo ya msiba kidogo. Ugumu ulikuwepo na kama changamoto zilikuwepo kwa sababu kila kitu kina changamoto zake. Yeah.
Nikizungumzia swala zima la story kwenye ile video. Jana wakati naitazama mpaka nilimpigia meneja mipango. Kama mipango kuna sehemu imetuacha hapa. Jamaa anaonekana yeye ndio alimtuma yule jamaa akamuua yule mtu ambaye anachepuka na mke wake. Ikawaje tena akafa yeye? Ni swali ambalo nilijiuliza sana.
Sasa pale watu wengi waga wananiuliza. Story ni kwamba mwana ana mkewe, alafu ana rafiki yake pia. So akamkuta rafiki yake katika mazingira ambayo hakuelewa, ni kwa nini mko hivi, kwa nini mko hivi na ukaribu huu. Pia akachunguza kwenye simu ya mkewe akakuta kuna picha ambazo anatumiana, video, mshikaji nini sijui yuko bafuni hivyo. Akaona kwa hili swala nilimeanza muda. Kwa akachukua maamuzi ya kutafuta mtu aende akamuue yule mwana. Akata anamtumia picha za kumuua yule mwana. Yuko na stress, yuko ofisini, akamtumia picha yake. Yule muuaji ajui anayenituma kazi ni yupi. Yes. Kwa hiyo akaenda kumuua yule ile picha aliyoiona ndo aloenda kumuua. Kwa hiyo akaenda kumuua mwenye mke. Yeah.
Hapa na mimi ndio tutakuwa umeelewa pia kwa sababu ukiangalia vizuri sasa, au hapa walichanganya. Unajua zile. Lakini kwa concept ambayo umesema hapa ni sahihi kabisa kwa kile ambacho of course imetisha. Story ulitoa wewe, Joma au nani?
Story ni ya kwangu, lakini pia nilikaa na management kwa sababu siwezi kufanya kitu bila kakaangu Harmonize, bila manager wangu Joshua Mipango. Ni kitu ambacho naweza nikasema ni wazo la management kwa ujumla, niseme hivyo ya.
Unakaribia mwaka sasa hivi IBRAAH toka utambulishwe kwenye muziki. Unajivunia nini kwa sasa na unaonaje sasa ramani ya IBRAAH kwenye muziki?
Ninavyo vingi vya kujivunia. Kikubwa najivunia mashabiki zangu, mashabiki ambao nimetengeneza. Najivunia kitu changu ambacho watu wanakipenda. Najivunia kuwa katika lebo ambayo inasupport muziki wangu mpaka leo ulipofikia. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio swala dogo. Yeah.
Hivi ulimaliza kweli video zote za kwenye EP yako ya kwanza Steps?
Video ya kwanza hapana, hapana.
Kwenye ile au kuishi? Kwa nini? Na ulituambia kwamba video zote ziko tayari.
Mimi nimegundua kitu kimoja. Na najiona nina vitu vingi vya kufikisha kwa watu. Yaani hapa sasa hivi hapa nagombana management, naambia bwana nataka nitoe album, nataka nitoe album kwa sababu nyimbo ni nyingi na jinsi zinavyozidi kukaa mimi kwangu mimi naziona kama sababu naziona zinapita na wakati kwenye masikio yangu. So naomba management yangu kama itaruhusu nitoe album kwa sababu vitu ni vingi. Kwa hiyo napoenda tena hata hii video ya mapenzi ni video kali, ni watu wanaipenda. Lakini mimi binafsi niliwaambia bwana tutoe tu kazi nyingine, wakaniambia hamna mdogo wangu, mbona umefanya kazi kubwa sana, nataka ziende hivi hivi. Unaona, kwa na vitu vingi bro, na natamani watu waone vitu ambavyo viko ndani zaidi. So tuseme tu inshallah panapo majaliwa mambo yatakaa sawa. Yeah.
Ya, pia naweza nikasema kwamba ni msanii ambaye umepitia changamoto wakati unaanza harakati zako za muziki, hasa baada ya kutambulishwa na record label ya Konde Music Worldwide. Video zako hazikuwahi kuingia trending. Video yako ya kwanza kuingia trending ilikuwa ni video ya maombolezo ya kifo cha hayati Magufuli, si ndio? Nataka kufahamu hii haikukudisappoint wewe kama IBRAAH, yani kwamba da sawa, mbona wenzangu tena kipindi kile naamini wakati unatoka wewe, wakati Zuchu ametoka tukatoka na wewe na mkawa mnashindanishwa sana, si ndio? Haikukuwa inakupa moto labda bro, kila saa bro, mbona mimi siingii trending bro, hivi na hivi?
Mimi sikufichi bro. Mimi ni msanii ambaye naweza nikasema namsikiza sana bro wangu Harmonize. Na Harmonize naweza nikasema ndo mtu ambaye ananipa moyo wa kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu ilipotokea situation hata ya kupotea YouTube channel yangu, alinifuata akaniambia mdogo wangu itarudi, usijali. Vitu vidogo hivyo. Unaona? Kwa hiyo na imani kama yeye ameweza kunitoa kule chini akanifikisha hapa nilipofika. So hawezi kuja mtu mwingine akaniambia kitu kingine cha tofauti na nikamuelewa. So Aliniambia mdogo wangu video zitaingia trendi na usiamini kwamba mziki kuingia kwenye trend ndo mziki mkali. Hiyo haipo. Yeah.
Ulihisi kwamba unafanyia figisu?
Kuhisi lazima nihisi kwa sababu kwa mfano unaona nyimbo tu ya kawaida mtu ametoa tu, yani nyimbo haifikii hata robo ya wimbo wako, unaiangalia unaona ipo kwenye trendi. Alafu mimi sipo kwenye trendi inakuwaje? So lakini unamuomba Mwenyezi Mungu na kuamini kwamba vyote anayotoa ni yeye na ipo siku, na ndo kama hivyo imetokea. Inshallah, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu kizuri kutoka kuingia kwenye trendi. Kijana mdogo kama mimi naipambania kipaji changu.
Lakini pia haukuhisi labda huu timu uliopo labda kati ya sio mara Konde Gang, mara Kings Music, mara sijui WCB ulisababisha labda wewe muziki wako usifike vile ambavyo unataka kuingia trending na yes, figisu figisu kama hizo ambazo wewe ulidhania labda zipo?
Mi of course tangia mwanzo waga naaminigi sana kitu changu kuliko kitu cha mtu mwingine. Yaani najipa nguvu ya kwamba kitu changu mimi ni kikubwa kuliko kile, kwa sababu kile kimetoka kwenye ufahamu wangu mimi. Na waga simuhofiagi mtu kwamba eti mtu anafanya kitu fulani mimi hichi hapa kitashindwa kufika hapa, hapana. Utimu of course upo na timu kama Simba na Yanga tu, kama Simba na Mtibwa. Yeah, lakini panapotakiwa kufanya kitu kizuri, tufanye kitu kizuri ili mziki wetu uzidi kukua. Yes.
Hivi upatage shida ya kuchagua video vixen? Kwa sababu kati ya comment ambazo nakutana nazo sana, IBRAAH anaonekana mdogo alafu anaimba sana mapenzi, alafu ma video vixen wengi ni age kidogo imeenda, yani hakuna shida kwenye kuchagua video vixen?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu waga na wananisaidia sana management. Wananisaidia sana management na mwenyewe nikiangaliaga waga naonaga ni sawa tu kwa sababu nafanya mziki mkubwa na kitu ninachokifanya sio kwa ajili ya watoto wenzangu tu, ni kwa ajili ya watu wazima pia. Mimi naona iko sawa kwa sababu kama kitu nimeridhika mimi na mziki wangu nimeuangalia nikaona hii itakaa sawa, basi iko sawa. Yeah.
IBRAAH unaimba sana mapenzi. Nini ambacho kina kuinspire zaidi kuyaimba sana mapenzi? Alafu sio kuyaimba tu mapenzi, unayaimba sana mapenzi. Yani mtu akasema jamaa katoka kuachwa jana huyu.
Kinachoniinspire ni mapenzi.
Wewe upo kwenye mapenzi?
Hapana, sipo kwenye mahusiano. Lakini kinachoniinspire ni mapenzi ambayo nayaona watu wanaishi, watu wanapendana, watu wanaachana, watu wanarudiana, watu wanafanya hiki katika mahusiano. So hivyo ndio vinaniinspire mimi kufanya vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Sasa hivi Anjella ameongezeka mjengoni pale. Ni kati ya wasanii ambao wanaiunda record label ya Konde Music Worldwide. How is it now? Ofisini, namna ambavyo mnakaa na nini? Anjella kuongezeka pale, nini kimeongezeka pia kwenye management?
Kwa upande wangu mimi naona tumeongeza kitu kikubwa sana kwa sababu hamna familia bila mama, hamna familia bila mtoto wa kike. Hiyo itakuwa sio familia bro. Na ukizungumzia kwa upande wa wasanii wa kike naona ameongezeka msanii mwingine wa kike. Naona tu mnaenda kwenye show mko watu 10, msanii wa kike mmoja. Jamani, kweli? So mimi nafurahi sana na ningeomba kama watasaini wasanii wengine basi waongezeke wasanii wa kike ili wasaidie katika upande wa wanawake kwa sababu upande wa wanawake ni wachache sana. Yeah.
Mkikaa na Anjella kitu gani ambacho mnazungumza sana?
Ni kuhusu mziki. Waga na mshauri kuandika kwa sababu naonaga wasanii wengi wa bongo wa kike hawaandikagi, wanapenda sana kuandikiwa. Naambia ukiandika utakuwa mkubwa zaidi kwa sababu itakuwa haikusumbui. Leo kesho utaenda huko utakutana kina Emi Arade, sijui akina nani. Utaandika wewe mwenyewe utajua hichi ndo nachotaka, huyu hichi ndo ubongo wangu unawaza kufanya hichi. Hivyo. Yeah.
IBRAAH bwana, hongera bwana, nimeona tattoo.
TTOO ipo.
TTOO ya nini?
TTOO ipo. TTOO ina vitu vingi, kuna ua, kuna njiwa, kuna saa. Yes.
Zina maana gani hizi?
Zina maana nyingi kubwa. Yes.
Umechora tattoo ngapi?
Mimi na TTOO tatu.
Hizo mkononi peke yake.
Yes.
Hauna tattoo ya jina hapo kwa?
Sina.
Hebu geuka kidogo.
Sina TTOO.
Hebu huu mkono IBRAAH, huu mkono.
Sina TTOO. Sina TTOO. Mimi na TTOO nne bwana.
Hebu okay.
TTOO ya kwanza hii hapa, ya pili hii.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa imeandikwa Music is Life.
Yes.
Okay.
Yeah. TTOO ya kwanza hii, TTOO ya pili hii, ya tatu ni saa, ya nne ni huyu njiwa.
Okay.
Yeah.
Nini kulikuinspire zaidi kuchora tattoo au ndo usanii lazima uchore tattoo?
Hapana, kila mtu anachora kitu kwa maana yake zaidi. Hii TTOO imekaa hapa sio kama imekaa tu, ina maana kubwa sana. Nikichambua hapa mwenyewe unaona unaweza ukasema
Maana gani sasa?
ni kubwa zaidi. Unataka nikwambie maana yake?
Hiyo saa ina maana gani? Saa.
Saa, hii saa nilovaa?
Ah, hiyo saa TTOO ya saa.
Ai, TTOO ya saa hata wewe naweza nikakwambia umejali muda kufika hapa. Mimi ni mtu ambaye najali muda sana. Sababu muda sio rafiki.
Okay.
Yeah.
Unatarajia kuongeza tattoo yote?
Panapo majaliwa kama itatokea, naweza nikachora.
Hivi Ibra, hujawahi kuwazaga katika tattoo? Ushaingia sasa katika ulimwengu wa tattoo. Haujawahi kuwaza kuchora tattoo ya mpenzi wako kweli, jina la mpenzi wako au picha au nini?
Mpenzi wangu tena kwenye mapenzi, mimi huko sipo bro, mimi niko kwenye mziki. Ndio nimewekea mziki hapa. Maana nimekuwekea mziki hapa bro.
Okay, ukiingia kwenye mahusiano unaweza kuchora tattoo kwa sababu ya jina la mpenzi wako?
Inategemea na mahusiano yakoje.
Yapi wewe anaweza kufanya ukachora tattoo?
Ni yule mwanamke tu ambaye nimempenda, nimeridhiana naye, nimekubaliana naye kwamba tunaweza tukafika sehemu naona kabisa hapa kuna future. Yes, naweza nikachora tattoo.
Nini kitakuaminisha?
Ni mapenzi. Inakuwa ni mapenzi tu bro, nafikiri.
Sasa Ibra, inafika stage watu wao wanaachana, si ndio? Wanaachana na kila mtu anaendelea na mambo yake. Tayari una tattoo. Tukizungumzia bro wako sasa hivi ana tattoo mbili pale.
Hayo sasa ni ya mwenyewe. Uko.
Kuna tattoo mbili pale. Ni mfano tu, ana tattoo mbili pale.
Hayo sasa ni ya mwenyewe, ukimkutana mwenyewe utamuulizia. Sio vizuri kumzungumzia mtu.
Inakufundisha nini mahusiano ya kaka yako na nani na Kajala anavyozungumziwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii? Wewe kama kijana, yule kakako unaiga vitu vingi sana Ibra. Wewe una vitu vingi sana kwa Harmonize, unasema kwamba unamfuata yeye njia zake.
Sana sana sana.
Wewe anakufundisha nini kwa mahusiano yake jinsi ambavyo yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi?
Ananifundisha kuwa mahusiano yanazungumziwa, si anazungumziwa brother. Ananifundisha kuwa mahusiano yanazungumziwa.
Haikupi impact mawazo labda siwezi kuexpose mahusiano yangu kwa sababu ya mambo kama haya.
Sasa nitapata mawazo ya nini wakati mahusiano yanazungumziwa? Mahusiano yanazungumziwa.
Na ukiingia kwenye mahusiano uta expose.
Lazima wajue kwamba nina mtu wangu na ni huyu hapa na naishi naye hivi. Sasa nifiche ili iweje?
Ila bro yuko poa. Bro yuko poa.
Bro yuko vizuri. Mpaka tunaachia hivi ma project sababu yeye ndo CEO. Lazima ufike umwambie bwana bro, tuna mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, pita hapa, fika hapa. Yes, project yako iko hivi. Kama wewe mwenyewe una la kuongeza kubwa, unamwambia bwana bro, mimi nafanya hivi, nafanya hichi na hichi na hichi mpaka hapa.
Hakuna stress za mapenzi. Maana mapenzi mabaya. Wimbo wako umeimba mapenzi.
Ukikutana naye ndo utamuuliza.
Mbona ikimbia sana Ibra?
Siwezi kumzungumzia mtu brother. Yaani ukikutana naye ndo utamuuliza, brother una stress? Atakwambia.
Rafiki yako yuko poa?
Yupi?
Rafiki yako karibu sana, mko mmeenda wote gym nini, video kama zote.
Yupi?
Rafiki yako?
Yupi?
Rafiki yako mkuu, yani yule rafiki yako ambaye Ibra unashare naye vitu vingi sana lakini ni wa kike.
Mimi na marafiki wengi brother.
Mmoja ambaye ni mkubwa, ambaye wewe mara nyingi unaonekana naye hata kwenye mitandao watu wameona uko naye, ajambo.
Sijamcheki kwa sasa hivi ila
Umemjua ni nani?
ni Nana.
Nani? Mara mwisho kuwasiliana naye kwa lini?
Ni muda kidogo.
Rafiki yako unajua yule?
Ni rafiki yangu lakini ana vitu vyake vingine anafanya. Ananiambia sijui anashughulikia mambo ya nini sijui.
Kachora hadi tattoo.
Kachora tattoo.
Rafiki mzuri Ibra.
Unajua anauliza ni kama tuna urafiki mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu kupata marafiki kama wale inakuwa ni nadra sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi hizi tattoo zilichorwa kwa wakati mmoja? Maana Nana haina siku nyingi sana, hata ya kwako haina siku nyingi sana ukiziangalia vizuri.
Hapana, mimi kwangu nilichora ofisini, nilimuita mtu akanichorea pale ofisini. Yes, na sikujua alichora wapi lakini
Ulifeel vipi sasa Nana anakuambia Ibra, hiyo tattoo iko hapa, tattoo yake ile, yani ili uizibe ile basi uvae hijabu. Lakini vivi itakuwa inaonekana siku zote pale.
Mimi niliona ni urafiki na sikujua kama inaweza ikafikia kwenda kuchora tattoo kwa sababu tattoo ni kitu kikubwa bro. So alivyochora tattoo nikamuuliza hivi uliwaza nini? Akaniambia hamna, nimechora tu, yani nimependa. Yeah. Nikamwambia okay sawa kama umependa. Yeah.
Nyinyi ni marafiki wakubwa sana. Si ndio?
Ni marafiki.
Ni kitu gani ambacho utakikosa endapo Nana asipokuwa rafiki yako au asipokuwa karibu na wewe?
Kule kufurahi tu. Yeah, kupiga story sababu mimi ni mtu ambaye bro mimi napenda sana kukaa studio na kufanya muziki. Yaani mimi muda wote ni mtu wa kurekodi. So siku nikiamua leo nataka nitoke labda niende sehemu, naambia bwana mwanangu washtue wana basi tukae sehemu hata tu chill tu enjoy kidogo, vitu kama hivyo. Yeah.
Alisema bwana mimi Ibra fresh tu, ikitokea kwamba mambo yake hayaeleweki mimi fresh tu, kwa interview aliyofanya na Rick Media kwamba yeye fresh tu mnapoozana. Lakini wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimfariji sana kipindi ambacho alikuwa ameachana na mpenzi wake ambaye alizaa naye, baba mtoto wake. Ulikuwa unamfariji sana. Ibra una siri nzito sana. Una mambo mazito, unafariji watu wenye mahusiano wakati wewe haupo kwenye mahusiano.
Mimi kama nilivyosema mimi ni kijana ambaye naishi kwenye jamii na vitu na vya.
Hebu angalia kamera kidogo. Mfariji.
Mimi ni kijana ambaye naishi katika jamii na vitu na vya. Ni kimpumbavu sana.
Mimi ni kijana ambaye niko katika jamii na mimi bro, mimi sikufichi. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kufurahi. Na napopataga muda wa kufurahi napenda nifurahi zaidi na zaidi. Kwa sababu ipo siku itakuja chuki, lazima utachukia tu. Kwa inapokuja furaha, furahi, endelea kufurahi zaidi na zaidi. Yeah.
Hili la mwisho kuhusu Nana. Ulijisikia vipi sasa watu wakaanza kusema kwamba IBRAAH anatoka na Nana? Na B, Nana ni mwanamke ambaye anaweza kuwa na wewe kwa wewe unavyoona. Ana sifa zile za mwanamke ambaye IBRAAH ana ndoto ya kuwa naye.
Sifa za kuwa mwanamke anazo.
Kuwa mwanamke wako.
Kuwa mwanamke wangu mimi hapana, kwa sababu ana mtu wake.
Yeye kasema uko single au unasema na mtu wake? Mbona wewe ueleweki?
Ana mtu wake Nana. Nana sasa hivi ana mtu wake. Labda
Alafu na yeye Nana akasema wewe una mtu wako.
mimi na
In case you don't know.
mtu wangu vipi yani? Mimi sijajua mtu wangu.
Kuna neno hapo ulisema?
Yaani mtu wangu vipi yani?
Yaani kasema tulipofanya interview naye alisema kwamba IBRAAH na mtu wake yupo kwenye mahusiano na anamjua.
Mimi nilikuwa katika mahusiano kipindi hicho, hata kama interview za mwanzo za nyuma tulizosema, si nilikwambia kama nilikuwa na mahusiano, lakini sasa hivi sina mahusiano.
Hii juzi, IBRAAH juzi tu interview na Nana.
Sasa juzi ipi?
Yaani wakati amechora tattoo, yani siku mbili baada ya kuchora tattoo ndo tukafanya naye interview. Akasema upo kwenye mahusiano.
Kwani urafiki wangu mimi na Nana ni wa muda gani? Wewe unaujua?
Mimi sijui.
Sasa kwa nini uniulize ni juzi tu wakati wewe hujui mimi na Nana tumejuana lini na ni sawa.
Ila akasema juzi tattoo.
Kama yeye aliona mimi na mtu juzi ni sawa, akaongea yeye. Ila mimi nilikuwa na mtu wangu na nimeachana naye, lakini ni before hata sijafika hapa nilipofika. Sasa hivi niko single, nikishapata mtaniona. Sasa mitandao ipo, Instagram yangu ipo, nitamposti pale mama la mama, hata akiwa ananiogesha nitamposti.
Kuna maneno mawili tu ambayo unaweza ukamwambia Nana, tunakupa nafasi. Nakupa nafasi hiyo. Kati ya I love you and I miss you. Ungemwambia neno gani? Angalia kamera Rick Media.
Hayo maneno ni adimu sana hayo brother.
Yaani kati ya I love you na I miss you. Yaani marafiki.
Sisi ni marafiki kweli.
Ndio hiyo maneno hayo mawili tu. Chagua I love you, I miss you. Neno gani ambazo ukamwambia Nana?
Kama ningemiss ningemwambia I miss you.
Miss kwa hiyo.
Yeah.
Unampenda?
Ni rafiki yangu. Sasa unakuwa ni rafiki afu unamchukia jamani.
Yaani simple tu, unampenda.
Sasa hiyo inakuwaje?
Basi mimi nashukuru kwa muda wako mzee wa mapenzi IBRAAH. Nashukuru sana kwa muda wako mzee. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media, nilikuwa na IBRAAH Chinga. Unaweza kupita Instagram, lakini pia YouTube ukaanza kucheck kwenye akaunti yake ya IBRAAH, IBRAAH TZ au YouTube ni IBRAAH peke yake.
IBRAAH yenye double A mwisho ina H, utakuwa umetisha sana.
Kucheki video yake ya mapenzi, au sio? Bye bye.